Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV. Karibu sana katika kipindi ambacho tunazungumzia watu mashuhuri ulimwenguni. Na katika kuzungumzia watu mashuhuri ulimwenguni, leo tunaenda kumwangazia rapa mashuhuri ulimwenguni ambaye anaitwa Sean John Combs. Na leo tunamzungumzia Sean John Combs au P Diddy ambaye ni mzaliwa wa kule Mount Vernon jijini New York nchini Marekani, kwa sababu ya mikasa ambayo amekutana nayo na shutuma tofauti tofauti ambazo zimemkumba. Diddy alikuwa chini ya mwamvuli wa Uptown Records Club ya kuanzisha lebo yake ya Bad Boy Entertainment mnamo mwaka 1993. Mwaka 1997 alitoa albamu yake ya No Way Out. Albamu nyingine zilizofanikiwa sana sokoni ni Forever ya 1999, The Saga Continues 2001 na Press Play 2006. Jarida la Forbes mwaka 2018 lilitaja utajiri wake kufikia dola milioni 825. Amekuwa na skendo nyingi tu ikiwemo kifo cha rap mahiri wa West Coast Tupac Amaru Shakur. Miaka 15 baada ya kifo cha West Coast Tupac Amaru Shakur, mpelelezi wa zamani wa LAPD Greg Kading alimtaja Sean Diddy Combs kwenye kitabu chake cha Murder Rap kuwa alihusika na alifadhili mauaji ya rapa Tupac Shakur. Kitabu cha mpelelezi huyo alikitoa Oktoba 4, 2011 ambacho alijumuisha ushahidi wa kutosha toka kwenye kaseti na kumbukumbu toka kwa watu muhimu waliohojiwa kuhusiana na mauaji ya Tupac Shakur na Biggie Smalls. P Diddy alikuwa rafiki wa karibu na Notorious B.I.G. Miaka ilienda miaka ikarudi. Sean Diddy Combs na mwimbaji Cassie waliripotiwa kuanza uhusiano wao mwaka 2007. Walikuwa pamoja na zaidi ya mwaka mmoja kabla ya kuachana mwaka 2018. Mwezi wa Novemba mwaka jana, Cassie alimtuhumu Diddy kwa ubakaji na unyanyasaji. Kutokana na shutuma zote hizi ambazo zimempata rapa huyu P Diddy, ilimpelekea kuuza share zake ambazo yuko nazo. Share hizi ambazo rapa P Diddy ameziuza ikiwemo kampuni ya uuzaji wa magari ya Cadillac. Lakini pia kitu kingine ambacho ama share yake nyingine ambayo rapa huyu ameiuza ni pamoja na television. Lakini kutokana na haya yote ambayo yanamtokea rapa P Diddy, gazeti la TMZ hapo jana limemnasa P Diddy akiwa katika jengo lake la kifahari huko Miami nchini Marekani, akiendelea kurabata na kufanya mambo yake mengine. Hii ikamaanisha kwamba P Diddy hana hofu yoyote kuhusiana na tuhuma zote ambazo zimeweza kumkabili. Huyo ni rapa ambaye mashuhuri duniani huko nchini Marekani, Puff Daddy au Sean John Combs. Naam, endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa zaidi zinazomkumba rapa huyu ambaye ni rapa mashuhuri sana ulimwenguni, Puff Daddy. Kwa sasa tuishie hapo, lakini cha msingi ni kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunakuletea kutoka hapa Musa Online TV. Chao chao.